Walimu twajiheshimu na hawa kina mama, na ndio darasa nyingi zinakufa. Huna heshima mbele ya kina mama wewe. Yafikia mahala mwalimu hana sehemu za siri. Mbona mwaniangalia? Mwalimu hana sehemu za siri. Pale ndani una wanafunzi 20, wote washapiga fimbo tayari. Wewe una sehemu tena za siri wewe. Sallu ala nabi. Walaisa yasihu shay'un fil adhan, hakiswi kitu chochote katika akili. Huitwi wewe una akili wakati wahitaji dalili ya mchana. Jua la waka, waambia bwana jua lile la waka, sema lete dalili. Una akili kweli wewe? Taka dalili ya mchana. Jibu lake, bwana mmoja siku moja apita akuta watu wawili wabishana pale. Jua la waka, mmoja amba mwenzake, lile jua au mwezi? Mmoja asema mwezi, mmoja asema jua. Sasa pita bwana, bwana njoo tuna ugomvi wetu tuje kusaidia. Yule bwana enda, mna ugomvi gani? Eti bwana tuambie, lile ni jua au ni mwezi? Yule bwana akawaangalia asema, mimi kwanza mgeni mtaa huu. Wakati wengine majibu yao yatakiwa hivi hawa, kwa sababu muahadi alivyo, jambo ambalo mtume hakufanya ni lile asolitaka yeye, analolitaka yeye analifanya. Yaani kusikia mtume hakufanya yeye halitaki, lakini analolitaka alifanya. Labda tuwaulize, kila kitu bida bida, mtume hakufanya. Katika kanuni za usuli fiqh hakuna maneno haya, wama atakum rasulu wama nahakum anhu. Basi aloamrisha mtume fanyeni, alowakataza ambalo mtume hakufanya limo. Tutawauliza wao pia hizi shahada sijui thanawi, ibtidaia, sijui mutawasita, sijui jamia, sijui kulia, wamezipata wapi? Mtume alipa Abubakar, watu waambie shahada yake ilikuwaje? Sio bidaa tena. Ndani ya dini hufundishi kama una shahada shehe. Kama una shahada shehe wewe hufundishi. Mtume alifanya hivi. Waswalisha tarawehe na juzuu, mtume alifanya hivi. Hili mtume nalo alifanya kuswali tarawehe na juzuu. Ukiwaambia lakini mtume akasema someni sana mwezi wa Ramadhani Qur'an, kwa atakaye kuswalisha na juzuu mtume alifanya. Kama ikiwa ni wingi tu, mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mangapi? Zainu majalisakum bisalati alayya, mbona hamtaki sasa? Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma qada qaum maqadan lam yadhkurullaha wa lam yusallu ala nabii sallallahu alaihi wasallam illa kana hasratan alayhim yawm al-qiyamah. Mbona hamtaki? Kwa hiyo wanalolitaka wao ndio lifaalo, wasilolitaka halifai. Sisi tuwaambia hakadha hakadha wa ila falana. Sisi ndio hivi hivi, hakuna sio hivi, ndio hivi hivi na tutafanya hivi hivi. Hakadha hakadha wa ila falana. Kwa watasema mpaka watachoka. Sisi ndio hivi hivi, hivi ndio hivi, ndio hivi hivi. Kwa hiyo nilitia nguvu maneno ya msemaji, lakini ninataka kuzungumza mimi, nataka nizungumze na walimu. Heshima ya ualimu tunayo, kwa sababu tumeheshimishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumeheshimishwa na Mtume. Je, sisi wenyewe walimu twajiheshimu? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Al-ulamau Heshima za wanavyuoni. Allah subhanahu wa ta'ala akasemaje? Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, wale wanaomwogopa Mungu katika waja wake ni wanawachuoni. Heshima hiyo. Mungu akaongeza tena akasema, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna. Anapewa heshima nani hapa? Anapewa heshima mwanachuoni. Sasa haya yote lakini Allah akasema inna akramakum indallah atqakum, hakika mbora wenu sasa mbele ya Mungu ni yule anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, yule ndio mbora kwa nyinyi. Tujiangalie sisi, twasimama kwenye hilo, twajua nafasi zetu baada ya kuheshimishwa sisi wenyewe twajiheshimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio na maneno marefu, ni mafupi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ittaqu dunya wattaqu nisa fa inna fitnata bani israila kanat binisa. Mtume asema iogopeni dunia alafu waogopeni wanawake. Hakika fitna ya Bani Israila ilikuwa ni kwa wanawake. Hivi sasa tunaweza kusema fitna ya walimu ni kwa wanawake. Fitna kubwa ya walimu iko kwa kina mama. Walimu twajiheshimu na hawa kina mama, na ndio darasa nyingi zinakufa. Huna heshima mbele ya kina mama wewe. Yafikia mahala mwalimu hana sehemu za siri. Mbona mwaniangalia? Mwalimu hana sehemu za siri. Pale ndani una wanafunzi 20, wote washapiga fimbo tayari. Wewe una sehemu tena za siri wewe? Hapo mwalimu una sehemu ya siri tena? Maana yake mwalimu akaa amfundisha mwanafunzi, amwambia yule mwanafunzi, darasa ya leo hebu tusitumie siri zenye kasiri, tumia nuni yenye fatha. Sasa wasemaje shekhe? Wewe mwanafunzi wangu leo niko mimi na wewe tu, tumia siri yenye kasiri, usitumie nuni yenye fatha. Haya kwa vipi? Maana nuni yenye kasiri si nzuri. Utasema siwezi, sipendi, sitaki. Lakini nuni yenye fatha, naweza, nataka, napenda, nakubali. Mwalimu ana wanafunzi wake. Akiambiwa mwalimu, majibu yake anasemaje? Anasema fuata nisemayo, usifuate nifanyaje? Niyafanyayo. Mungu asemaje? Ataamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Ataamuruna an-nasa, hivi ninyi watu nyinyi mwaamrisha watu nyinyi, wa antum ataamuruna an-nasa bilbirri, hivi nyinyi mwaamrisha watu wema, wa tansawna anfusakum, na hali ya kuwa nyinyi wenyewe mwazisahau nafsi zenu. Mungu akasema kul afala taqilun. Hii ni hamza yasema ya tawbih, ya kutaharisha, sio istifahamu. Hii ya kutaharisha maana yake hamna haya kiasi hicho, hamuoni vibaya nyinyi. Kwa hiyo ndiyo dunia walimu tuliokuwa nao, baadhi ya walimu, hizi ni tabia za kuwa madarasa. Mwalimu inawezekana hapo mtaani kina mama wote kapiga shu, ndio walimu. Alafu sema mwalimu mimi siheshimiwi, utaheshimiwaje? Utapataje heshima mwalimu wewe? Mmoja katika mashehe nadhani.
Ibn Qayyim ana maneno yake asemaje? Alimun biilmihi lam ya'malan mu'addabun min qabli ubadi wathan. Ametumia bahar rajaz ambao ni majzuu, mustafilan mustafilan fa'ilan. Alimun, mwana wa chuoni, biilmihi, kwa ilmu yake ambayo lam ya'malan, nuni ya taukidi pale, hakutumia ilmu yake, yani ilmu yake hakutumia. Ndio huyo anasema angalieni nisemayo msifuate, nasemaje? Fuateni nisemayo msifuate nafanyaje? Nifanyayo. Asema huyu muadhabun, ni mwenye kuadhibiwa mbele ya Allah huyu, min qabla ubadi authan, kabla ya kuabudu masanamu. Kwa hiyo walimu, tujiheshimuni. Tumepewa dhamana ya watoto wa watu, basi tuitunzeni ile dhamana ya watoto wa watu, tuwaheshimuni watoto wa watu, tuwaheshimu na tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi mpaka hapa niseme wa hadha, salamu alaykum wa afu minkum.